Baada ya kusema hayo, sasa napenda nitamke rasmi kwamba uwanja mpya wa Gombani nimeufungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na sasa tuliingize kombe la NMB Mapinduzi Cup mwaka 2026 uwanjani ambalo litakuwa limebebwa na ndugu Hamis Abdallah Hassan, mchezaji wa zamani wa Zanzibar Heroes, Jamhuri ya hapa Pemba, Mlandege, JKU na timu ya Duma. Huyu alikuwa ni kiungo mshambuliaji, mmoja kati ya wachezaji bora wa kizazi cha zamani ama kizazi cha kati cha mpira wa Zanzibar, ndugu Hamis Abdallah Hassan. Kombe zuri kweli kweli, makofi wananchi kwa kombe hili ambalo ataondoka nalo bingwa wa NMB Mapinduzi Cup 2026 na kiasi cha shilingi milioni 150 ikitoka pia kwa bingwa, lakini mshindi wa pili yeye akiondoka na kiasi cha shilingi milioni 100. Lakini tunzo mbalimbali pia zitatolewa ikiwemo mchezaji bora, mfungaji bora na tunzo nyinginezo, wakati mchezo ukiwa umeshamalizika. Asante. Baada ya kuliweka kombe kwenye podium, tunaomba ushers wetu tusogee na tuwe tayari kwa ajili ya kuanza rasmi taratibu nyingine za mchezo ikiwemo kuingiza timu zote mbili.